Haya wadau, leo nakuleteeni mzigo mpya huu hapo kabisa, ni mzigo mpya kwa bei nafuu kabisa, kwa bei rahisi kabisa. Mwenyewe amekwama, ameshikika, ana shida ya pesa. Ndugu zangu wadau, dalali wenu Hakwea Hakwea, na waleteni mali mpya na waleteni mizigo mipya. Hii hapa bana gorofa bana, gorofa hii hapa bana ina vyumba vinne vya kulala. Vyumba vinne vya kulala, bei shilingi milioni 48, milioni 48 pesa za Kitanzania, milioni 48. Huu mtaa umepatwa magorofa magorofa tu, kule nako kuna gorofa. Huyu hapa gorofa ile hapa anauza. Umepata bati ya magorofa magorofa bana. Gorofa ile hapa inauzwa milioni 48 pesa za Kitanzania. Na kuonesheni tu leo mazingira ya nje, afu kesho au siku inayofuata nitakuja nitakuchukulieni video za ndani, kwa sababu nimeshtukiza tu hapa. Na isitoshe vile vile kwamba mlinzi ameondoka, hayupo. Mpunguze maswali mengi basi na comment ambazo zenye kunivunja nguvu. Mtu mpaka anafikia hatua kuja kuchukua video kwenye jengo namna hii, ukaenda kujua kwamba amepata uhakika kwamba hilo jengo linauzwa. Sasa wale wanaosema oh, huyu amepita tu, huyu atakuwa mwongo, jengo haliuzwi hili. Ulikuja kutazama nyumba na ukaambiwa haiuzwi. Basi naomba wateja wangu, mafansi wangu, basi mkiona kitu nakiweka mtandaoni mkena kujua kinauzwa. Kitu ambacho hakiuzwi siwezi kuweka mtandaoni, na hawezi kuweka mtandaoni mali ya mtu pasipo ridhaa yake. Nimekuja hapa nimemkosa mlinzi, nimeambiwa yuko mbali, kwa nikaona nisiondoke vivi, nikaona nichukue video. Bana, juu kuna vyumba viwili ambavyo ni master, chini kuna vyumba viwili ambavyo ni master, kuna dining room, kuna sitting room. Nyumba hii ina vyumba vinne, ina jiko, iko safi kabisa. Hili gorofa bana linapatikana Mbagala Chamazi Islamic, Mbagala Chamazi Islamic ndipo linapopatikana hili gorofa. Ndipo linapopatikana gorofa hili hapa. Mazingira ya chini hapo hivyo. Wadau zangu, mazingira yetu yapo hivyo kama inavyoonekana. Jengo kali kabisa, ni mjengo mzuri wapo. Mjengo
Valentine, my Valentine, It's the kids, baby.
safi kabisa wadau zangu.
Valentine, you're my Valentine. Moyo wake wa thamani amenipa bure, mtoto shepo kaitupa kule, sio wa zamani, 2000 mule mule, kadogo kadogo utasema kaposho, ana tumbo flat, kajaliwa hips, kila picha cheko naziona lips, hapendagi pombe ni keki na chips, sio wa kidimbwi wala simuoni tips.
Nyumba kali kabisa. Hii hapa gorofa inauzwa shilingi milioni 48, milioni 48 pesa za Kitanzania, milioni 48. Eneo lake sio kubwa sana, eneo lake ni la kawaida tu, eneo lake ni dogo, sio kubwa sana.
Moyo namfungulia, yeah, akayamalikia mwenyewe, sura hadi tabia, yeah, kanilewesha acha nilewe, nyusi kama kapaka wanja, anawaka bila hata kujipamba, ana uzungu chembe chembe za Mwanza, tatoa mali kwa mzee Masanja.
Hii hapa bana, hii hapa wadau, nyumba kali kabisa, gorofa liko vizuri. Gorofa liko vizuri kabisa. Kutoka barabarani kilomita 1 kuja kwenye nyumba, kilomita 1 kutoka kwenye lami ni kilomita 1 kama inavyoonekana wadau zangu. Mazingira mazuri kabisa ni ya jengo letu. Iko poa kabisa, ni shimo lake ili hapa, shimo la choo ili hapa kama linavyoonekana. Shimo ni ili hapa la choo linavyoonekana wadau zangu. Mazingira yako vizuri kabisa. Nawapenda sana wadau wangu, nawapenda sana wateja zangu. Dalali wenu Hakwea Hakwea. Huu ni mtaa kama unavyoonekana, mtaa wetu hapa huu. Mtaa ndio hapa huu kama unavyoona. Mtaa uko vizuri kabisa ni. Mtaa umejaliwa kuwa na magorofa gorofa nini kama unavyoonekana. Location iko safi kabisa. Mazingira mazuri kabisa. Unakuja unatoa milioni 48 zako hapa, unachukua nyumba kabisa hii, unaingia, unalala, unamalizia finishing ukiwa huko ndani. Sasa ni maamuzi yako kununua nyumba ya juu au kununua nyumba ya chini. Dalali Hakwea Hakwea. YouTube ziko akaunti mbili, Instagram kuna akaunti mbili. Instagram kuna akaunti Dalali Nyakabindi Kigamboni, Dalali Hakwea Hakwea. Hizo ni akaunti za Za Instagram. Ukija YouTube unakutana na akaunti ambayo ni Dalali Hakwea Hakwea Chamazi, Dalali Hakwea Hakwea 66. Nashukuru, naomba niwatakie jioni, jioni njema. Mungu awabariki sana, nawapenda. One love, goodbye, jioni njema.